Anasema rahimahullahu ta'ala, wa minha, na miongoni mwayo, ma dhakaruhu fi kutubihim alhadithiyya. Hapo imeandikwa man sawa sawa ma. Wa minha, na miongoni mwa madai yao, ma dhakaruhu fi kutubihim alhadithiyati walkalamiyya, ni yale walioyataja katika vitabu vyao vya kihadithi, walkalamia, na vitabu vyao vya kiitikadi. Anna Uthman radhiyallahu anhu, juu ya kwamba Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu naqasa alqur'ana, naqasa min alqur'ani, amepunguza kitu katika Qur'ani. Fa innahu kana fi surati Alam Nashrah, hakika kulikuwa katika sura hii Alam Nashrah, baada qawlihi ta'ala, kulikuwa na aya baada ya kauli yake Allah aliposema warafa'na laka dhikraka, na tumeunyanyua utajo wako, kwamba Allah tabaraka wa taala anamtajia mtume wake neema alizompa. Katika hizo warafa'na laka dhikrak, tumeuinua utajo wako. Pale anapotajwa Allah hutajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakisema la ilaha illa Allah wanasema Muhammadun Rasulullah. Ikiadhiniwa ashhadu an la ilaha illa Allah hutajwa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ikikimiwa ashhadu an la ilaha illa Allah hutajwa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Likitajwa jina la Allah bismillah hufuata wassalatu wassalamu ala rasulillah. Warafa'na laka dhikrak. Baada ya kauli hii wa aliyun sihruka, hapo imeandikwa wa aliyan, wa aliyun sihruka. Kwa hiyo kwenye sura ya Kishia imekuja hivyo, alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak wa aliyun sihruka. Qur'an ya Kishia hiyo. Wa aliyun sihruka, na Ali ni mkweo. Wa aliyun sihruka, na Ali ni mkweo. Anasema fa asqataha, aya hii akaiangusha Uthman maksudi, bihasari ishtiraki sihiriya, kwa husda aliyokuwa nayo Uthman ya kushirikiana naye Ali katika ukwe, kwamba amemwonea wivu na hasad, kwamba jina lake alikutajwa Uthman, limetajwa jina la Ali, warafa'na laka dhikraka wa aliyun sihruka.